Imani ni kitu ambacho mantiki yake, faida yake, umaana wake unatakiwa unaonekana kila uchao. Yaani hata kama si kwa wazi kivile, lakini wewe na mtu mwingine na watu wengine wawili watatu, wao wanasema ni kama kuna hatua iliyo kubwa kuliko ulipokuwa jana ama ulipokuwa juzi. Kwa hiyo ikiwa tutakaa tu tuseme hebu ngoja tujaribu kuishi maisha ya kinyonge, ya kujificha, ya kuwa wadogo, bado hatutafaidi maana ya imani na neema ya Mungu ambayo kimsingi huzidi na kuongezeka sana kwa wanaosogea au wanaokaribia. Kwa hiyo narudia tena kuwakumbusha, kukwepa mabaya si njia ya kustawi. Ama niwaambie, dunia sasa haihitaji kanisa lenye watu wengi. Linamhitaji mtu mwenye mtazamo sahihi juu ya ubinadamu hata kama yuko kwenye matatizo. Narudia tena, dunia sasa haitanusurika walao haitakuja kupata matumaini fulani kwa sababu kuna kanisa fulani la nabii la mchungaji nusurika ikiwa atatokea mtu ata binadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tupige hatua moja muhimu ya kwamba hata kama tutaingia kwenye matatizo, lakini tufahamu kwamba tunachokifanya kilitakiwa kufanywa. Tuangalie zaidi kilichotakiwa kufanywa bila kuangalia sana yatakayotukuta. Mwanadamu ni zao ama ni matokeo ya kilichotakiwa kufanywa. Uzito wa mwanadamu na thamani ya mwanadamu ni alitakiwa kufanya nini, na ikiwa alikifanya hapahitaji useme alifikisha miaka mingapi. Akina Yesu na Yohana hawakuzidi miaka 33, lakini ni mmoja ya watu ambao wanaonekana ni kama waliishi zaidi ya miaka 120 duniani. Si kwa sababu wote walifanya miujiza mikubwa, bali kwa sababu walikuwa na mtazamo sahihi, whether uliwafanya wafanya miujiza au hawakufanya chochote. Mimi nahubiri mtu utakayetokea kwa sura kama hiyo.